Chama cha Mapinduzi kinafanya mageuzi makubwa ambayo msingi wake ni kukirejesha chama chetu kwenye misingi ambayo kwayo chama hiki kilianzishwa. Chama cha Mapinduzi chenyewe, wanachama wake, viongozi wake na watendaji wake watambue chama chetu ni chama cha wanachama na kinachoshughulika na shida za watu wetu na si vinginevyo. Katika mageuzi haya makubwa tunafanya, chama chetu hakipaswi na aslani, hakipaswi kuwa hivyo chama cha watu wachache, kikundi cha viongozi. Tunataka aina ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao ni waaminifu, ni waadilifu, ni wanyenyekevu, ni wachapa kazi, wanasimamia kweli wakati wote, wanachukizwa na ubadhirifu wa mali za umma na mali za chama. Ni viongozi ambao wanachukizwa na rushwa. Ni viongozi ambao ni watetezi halisi wa haki na maslahi ya watu wetu hapa Zanzibar. Chama chetu katika mageuzi haya tunataka aina hiyo ya viongozi. Kwa hiyo haya mageuzi yanataka tu tuna viongozi wa namna hiyo. Niwaulize, je, hawa viongozi wa namna hii katika mageuzi ya chama chetu si ni hawa ambao Watanzania wanawataka? Sasa kama Watanzania wametutuma kufanya mageuzi makubwa ya kiongozi, ya kiuongozi, ya kupata viongozi watumishi, anayepinga hilo nani? Yupo?